Umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Na mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinaangazia masuala mengi ya kijamii, kiuchumi, siasa, elimu, burudani pamoja na michezo.
Mimi kwa majina, kwa ambao kwa faida ya wapenzi watazamaji, kwa majina mimi naitwa Seif Abdul Jafari Namtusi. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Masasi, wilaya ambayo yenye kata 48, majimbo matatu ya uchaguzi.
Watu wanatamani kufahamu mwenyekiti wa vijana yuko smart kiasi gani kwenye majukumu yake. Unaweza kutuambia mambo gani ambayo sasa ulikuwa umetoa kama ahadi au vilikuwa vipaumbele vyako na umeona vimeanza labda kuleta neema yoyote kwa vijana ambao wanakuzunguka?
Okay. Kimsingi ilikuwa ni uchaguzi wa 2022, nakumbuka mwezi wa 9 tarehe 23 ndio tulichaguliwa rasmi kuingia kwenye nafasi hii ya kutumikia vijana kwenye wilaya hii. Na moja ya ahadi kwenye uchaguzi ule ambazo mimi niliahidi nikiwa kama mgombea ilikuwa kwanza ni kuwatumikia vijana, kuhakikisha vijana wanatambua dhamira na malengo ya chama chetu, lakini kuongoza vijana katika harakati za kiuchumi, katika harakati za kijamii, katika harakati za kutumikia taifa letu, kwa sababu utakumbuka kwamba Umoja wa Vijana uko chini ya Chama cha Mapinduzi, na jukumu letu la msingi ni kuhakikisha tunaleta kwamba tunawapa imani vijana waendelee kuamini Chama cha Mapinduzi, waendelee kuunga mkono serikali iliyoko madarakani ya Chama cha Mapinduzi. Hayo ni moja ya mashabaha na malengo makubwa. Lakini kubwa lingine ambalo jukumu la kama kiongozi ambalo nilikuwa nimeahidi ni kuhakikisha kwamba zinapotokea fursa au changamoto zinazowakabili vijana, si mimi kama kiongozi nitakuwa mstari wa mbele kuwa upande wao na wakati wote kushughulika nao. Na hivi tumekuwa tukifanya hivyo kwa kipindi sasa cha miaka mitatu kama ulivyosema, kwamba zinapotokea changamoto, matukio mbalimbali, huwa tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana tunawasemea, tunafikisha sehemu husika, wanapatiwa ufumbuzi wa majawabu ambayo vijana
Wanawakabili. Sawa. Tukiangazia kwenye, umezungumza kwenye malengo, lakini nimesikia pia malengo ya kiuchumi. Ukiangalia kwenye chama chenu, Chama cha Mapinduzi, mna jumuiya kama sikosei tatu. Kuna ile ya wazazi, ya kina mama na nyinyi vijana.
Yes.
Na katika hizi jumuiya, bahati nzuri nimefanya kidogo hizi habari za siasa. Katika jumuiya kidogo ambayo inaonekana inakuwa na usamilivu kidogo kwenye masuala ya uchumi ni ya kina mama kuliko hizi zingine. Je, sasa ukiwa kama mwenyekiti wa vijana unaweza una mikakati gani au mna mikakati gani kama mkiwa vijana wa wilaya kuona sasa taifa la kesho linainuliwa na uchumi ambao nyinyi mnaanza kutengeneza kwenye jumuiya yenu ya vijana?
Ni sahihi. Asante sana kwa swali zuri. Kimsingi tokea tumepata hizi nafasi, mimi nilijaribu kukaa na kamati yangu ya utekelezaji kujadili namna gani ambayo tunaweza tukajikwamua kiuchumi. Na kama ulivyosema ni sahihi kabisa kwamba jumuiya ya vijana yaani binafsi haina kitu chochote. Na wakati nafika mimi kwenye nafasi hii kabisa nilikuta zero. Yaani hata akaunti ya jumuiya sikuikuta kabisa. Lakini moja ya mikakati ambayo ilikuwa tukafanya mikakati tukahakikisha kwanza tunakuwa na akaunti ya Umoja wa Vijana ambayo akaunti tayari tushafanikiwa, lakini tukajadili kwa kina namna gani tutaweza kutafuta vyanzo vya mapato ili tuweze kuongoza jumuiya. Kama unavyojua huwezi kuongoza taasisi ambayo haina uchumi. Na kama utaongoza taasisi ambayo haina uchumi, tegemea kupata changamoto nyingi, hasa sisi tunafanya kwenye milengo hii ya kisiasa. Mambo mengi yatakuta. Utafanya kazi na watu ambao sio sahihi, au unaweza ukajikuta unaingia kwenye changamoto zingine na kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa sababu tu hauna uchumi tegemezi ambao unaweza wewe ukajitegemea. Kwa hiyo tulikuwa tuna mikakati. Mkakati wa kwanza, tuna frame zetu za vijana ambazo ziko pale ofisi, ambao ziko maeneo ya posta, tunakabana na posta. Tulikuwa kwanza, maazimio ya kwanza ni kuhakikisha tunapata wapangaji kwenye yale maeneo.
Ulikuwa kitega uchumi chetu cha kwanza ambacho tulikuta hakuna mpangaji kabisa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu hadi sasa frame zile zina wapangaji 90%.
Okay.
Maana yake ni frame moja tu ambayo haina wapangaji.
Sisemi. Mpangaji, ehe.
Lakini swala lingine ilikuwa tubuni mradi mpya ambao utaweza kutuingizia kipato, na tulibuni kupitia kamati ya utekelezaji na tulishirikisha baraza la vijana la wilaya, tukabuni. Sisi tulipendekeza mradi wa ufugaji wa kuku ambayo tulianza kutengeneza bajeti kuona itagharimu kiasi gani, na tunashukuru Mungu hadi kufikia leo, maana yake boma tayari tumeshalikamilisha. Tuko kwenye hatua za umaliziaji wa kupaua lile boma letu la mradi wa kuku ambao unaweza kuchukua kuku takriban 2000 kwa wakati mmoja, kuku wale wa nyama. Kwa hiyo huo ni mradi ambao utakwenda kuleta mageuzi makubwa kwa umoja wa vijana, kwa Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kuendeleza kufanya shughuli zetu za kila siku za kijumuiya, kuratibu, kufanya ziara, kufanya nini. Vyote hivyo vinahitaji uchumi, vinahitaji pesa. Kwa hiyo huu mradi huu tunaamini ukija kukamilika utakuwa mwarobaini au solution kabisa kwa jumuiya yetu, kuwa ombaomba zaidi, kunyenyekea zaidi kwa watu ambao sio sahihi wakati mwingine, lakini pia tutakuwa tunafanya majukumu yetu kwa wakati. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati mingi, lakini pia tunayo mikakati mingine ambayo ya kufikiria kwamba ni namna gani tunaweza tukafikiria kuongeza huko, tunafikiria kuongeza na kupata mashine kwa ajili ya ufyatuaji wa tofali, mashine za kufyatulia tofali na vitu vingine. Lakini kwa sasa tumestiki kwa hili banda la kuku ambao tunaamini kwa kuku wa nyama ambao wilaya yetu ni kubwa, inakuwa kila siku. Kwa hiyo tunaamini kuku tukiweza kutoa kuku 2000 kila baada ya wiki 6, tuna uhakika tutapiga mbali na tutapiga hatua kubwa sana.
Kwa sisi vijana tunaamini, kwanza niwapongezeni kwa hatua ambazo mmefikia, ni hatua kubwa kwa mwanzo, lakini naangalia sasa kwenye uchumi wa jumuiya naona tumeweza kwenda kuimarika. Je, kwenye hii miradi ambayo mnaendelea kuitekeleza na ambayo mnafikiria kuendelea kuitekeleza, kwa haraka haraka, mwenyekiti, mnakadiria kuajiri vijana wangapi ambao wanaweza wanaiendesha hii miradi? Naamini tutakuwa tunaenda kuokoa kwenye sekta ya ajira, maana ajira kidogo imekuwa ni swala changamoto kidogo. Kwa haraka tunakadiria kama vijana wangapi ambao tunaenda kuwainua kupitia miradi ambayo mnaifanya?
Nashukuru kwa pale kwa sasa hivi, maana yake kitu ambacho tunategemea kwa sababu tuko mbioni. Kwanza tuna mafundi ambao tunaotumia kujenga ni vijana wetu ambao pia japo hatuwalipi kwa kiwango kikubwa, lakini tunaamini wanapata riziki kupitia pale.
Riziki yao, yeah.
Lakini pia tunatarajia tukishapata pale tumpate mtaalamu ambaye atakayekuwa anashughulika na mambo ya kulisha chakula, lakini tutakuwa na mlinzi ambaye atakayehusika na swala la kuangalia ulinzi na mazingira ya mradi. Tutakuwa inaenda, tutakuwa na walinzi, lakini pia tutakuwa tunashughulika na watu wa masoko ambao watakuwa wanatutafutia masoko, kwamba kuhakikisha mzigo ukiwa tayari basi tunapata wateja na tunauza. Kwa hiyo tunaamini kupitia nyanja hizi mbili, hizi tatu nne, tutapata vijana ambao sio chini zaidi ya 10 ambao watakayekuwa wanashughulika na kuendesha huu mradi. Kwa sababu huu mradi pamoja uko chini ya umoja wa vijana, maana yake kuna mlengo wa pesa, lakini tunatarajia kuufanya sio kwa kisiasa, maana yake tunataka kuufanya mradi ambao uwe na tija kwa wahusika, kwa walengwa. Kwa hiyo tunatarajia mote humo kupata vijana smart watakao wanafanya shughuli hiyo kwa uweledi, ili tuweze kupata matokeo yale ambayo sisi kama viongozi tuliyakusudia na hiyo tija ipatikane.
Okay, asante. Tukihamia kwenye upande wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaenda nayo nchi kama nchi, kwa maana CCM ndio imeshika dola kwa saizi. Niambie sasa utekelezaji wa ilani kwa wilaya yetu ya Masasi, tuzungumzie kwa upande wa vijana, umeenda kugusa kwa asilimia ngapi au kwa namna gani?
Nashukuru kwa sababu kama ulivyogusia, kwanza na niseme tu kwamba ilani yetu ya uchaguzi ya 2025 kwa sasa tumefikia ukingoni, lakini nataka nikwambie tu mpenzi mtangazaji kuwa tumefikia asilimia kubwa sana, mafanikio makubwa sana kwenye ilani kwenye wilaya yetu ya Masasi. Tumeona miradi mikubwa, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, ametuletea kwenye wilaya yetu ya Masasi hospitali, zahanati, vituo vya afya, barabara, sawa, miundombinu mbalimbali, umeme na kadhalika. Utaangalia kwenye ilani yetu vitu vingi sana vilikuwa vimetajwa kama umeme ufike karibu mitaa, vijiji na mitaa yote. Sisi kwenye wilaya yetu ya Masasi kata zote 48 vimefikiwa na umeme. Kata zote na vijiji vyote vimefikiwa na umeme. Mitaa yote imefikiwa na umeme. Utakuja kuangalia mtandao wa barabara umeendelea kuimarika siku hadi siku. Kwa hiyo maana yake viwango vya lami, kiwango cha changarawe, ukija kuangalia maeneo mengi ambayo yalikuwa hayapitiki. Sasa tunashukuru Mungu kupitia ilani ile tunasema tumetekeleza vya kutosha.
Kwenye afya, kwenye maji, kwenye kila idara tumefanya. Lakini nikija kwenye swali lako la msingi, kwenye utekelezaji hasa kwenye upande huu wa vijana, pia tunashukuru sana, tunashukuru serikali yetu, tunashukuru viongozi wetu wamefanya kazi nzuri katika kutekeleza majukumu ya ilani hii. Utakumbuka serikali iliweka mkazo sana wa kuweka bajeti kwenye kila halmashauri kutenga 10% ya mapato yao ili waweze kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum.
Ni 10 ya. Maalum.
Kwa hiyo na hili lilikuwa limesimama katikati kwa muda. Utakumbuka kuna wakati Mheshimiwa Rais alisitisha hichi kitu kutokana na kuwa na udanganyifu na changamoto kwenye mchakato wa upatikanaji kwanza wa wale watu ambao wanawatakiwa kuwa wanahusika na kupata hizo fursa, lakini mchakato wenyewe haukuwa rafiki kwa vijana na wale walengwa ambao wanaweza kupata.
Ya. Patikana fedha ya.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliunda tume maalum kupitia Waziri Mkuu, ofisi ya Waziri Mkuu, na ilifanya. Na utaona mwaka huu Mheshimiwa Rais mwaka jana aliruhusu ianze kutoka ile fedha, na mwaka huu tumeanza kuona vikundi mbalimbali kwenye wilaya yetu, halmashauri yetu vikipata fedha.
Mbali ya.
Vijana takriban ya vikundi visivyopungua 50 vimepata fedha. Kwa hiyo utaona hii ilikuwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi, na tunashukuru Mungu imetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Vijana wengi wamekopeshwa mikopo ambayo haina riba kabisa. Wapo watu wamechukua milioni 15, wamechukua milioni 20, wamechukua milioni 7, milioni kwa kadri kikundi kilivyoomba kilipewa pesa na watu wanaenda kufanya, lakini fedha ile urudishaji wake na urejeshaji wake haumbani kijana katika kutafuta riziki. Anaweza kutafuta riziki na akarejesha taratibu bila masharti makubwa wala bila riba.
Okay.
Kwa hiyo hicho tunashukuru katika kiwango kikubwa. Lakini zimekuwa fursa mbalimbali kwenye maeneo, serikali imekuwa ikitoa maelekezo kuwa kwenye miradi mbalimbali wapewe fursa mafundi ambao wanatoka kwenye maeneo. Utakutana na ile kuna kitu kilikuwa kinaitwa force account. Force account maana yake unatumia local fundi, na local fundi ni asilimia kubwa ni vijana ndio ambao walikuwa ni local fundi. Unakuta fundi ni mzuri kwenye maeneo lakini hana cheti, lakini kwa sababu ana cheti anakuwa disqualify kupata mradi mkubwa labda wa shule na nini. Lakini tumeona kwenye kipindi hiki cha miaka 5 tumeona mafundi wengi wakikabidhiwa, wakiaminiwa kufanya kazi kubwa, na wamefanya kazi kubwa. Shule nyingi mpya zimejengwa kwenye wilaya yetu, zimejengwa na mafundi wetu wa kawaida, mafundi wetu wa mitaani. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa hasa vijana, kwa sababu vijana wengi wamekwenda kujiajiri huko, vijana wengi wamejielekeza huko. Lakini utaona mpango wa Mheshimiwa Rais chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kuwezesha vijana kupata fursa ya kupata taaluma mbalimbali. Utaona kwamba kulikuwa na mpango ule unaitwa Wanagenzi kwenye vituo vyetu vya maendeleo hizi, vyuo vya maendeleo, ambao vijana wengi wamekuwa wakidailiwa bure kabisa bila kutoza hata shilingi 10.
Vyuo vya maendeleo.
Unachagua fani unayoitaka, unakwenda kusomea. Hiyo imekwenda kuibua pia vijana kujiajiri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwenye utekelezaji huu. Tunasema kwenye ilani hii ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025, kwa kweli hatuwezi kusema kwamba tuna deni. Tunashukuru Mheshimiwa Rais, tunashukuru viongozi wetu wamefanya kazi nzuri.
Utekelezaji wa ilani mimi naamini ni hatua ya maendeleo, na hatua ya maendeleo inaanza na msingi wa chini.
Sahihi.
Wakati tunaenda break, afu tutarudi sasa, tutazungumzia jambo kubwa ambalo linaenda kuikumba nchi yetu hivi karibuni. Lakini kabla tujaenda break, nataka uniambie kwa nini unajivunia kuwa mwenyekiti wa vijana wilaya ya Masasi?
Nashukuru. Swali zuri sana. Unajua nafasi hii ni kubwa kwa sababu kwanza najivunia kwa maana ninaongoza kundi kubwa la vijana, na niseme tu sio vijana tu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali iliyoko madarakani ni serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo swala la kuwasemea vijana, kupaza sauti za vijana kwenye wilaya hii, mimi ndakuwa ni jukumu langu la msingi, iwe kijana wa CCM isiwe kijana wa CCM. Utakumbuka juzi tu kulikuwa kuna changamoto ya vijana wetu wengi kukosa kukatwa majina kwenye usaili mbalimbali. Tulikuwa tumepaza sauti kuona ni namna gani serikali ifikirie, ione haja ya kuwavuta, kuwashika mkono vijana ambao wako mtaani bado hawana ajira. Zinapotokea ajira za muda mfupi, basi wafikirie na wao kuwa sehemu ya mchakato, sehemu ya kuwa changamoto, kuliko kutegemea kuajiri tena waajiriwa. Yaani unaajiri mwajiriwa kwenye kazi ya muda. Kwa mfano kazi za hizi za kusimamia uchaguzi, kuratibu mambo mbalimbali ya kijamii ambayo ni tunasema kwa sisi ni kama ni temporary work, ni kazi za muda mfupi. Tunategemea na tunaendelea kuiomba serikali Ione haja ya kutumia rasilimali hii ya vijana ambao bado wako mtaani wanasubiri ajira, ione kwamba kazi vijana hawa wako tayari kutumikia taifa lao, wako tayari. Kwa hiyo hiyo ni fahari kubwa mimi kuwatumikia vijana, na kitu ambacho najiproud kwamba vijana, kuwasemea vijana ndio kitu ambacho najivunia nacho, kwa sababu kwanza nimeaminiwa bure. Kwa hiyo kufanya kazi hii natakiwa niifanye kazi hiyo bure kwa moyo mkunjufu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Masasi Online TV, twende tukalipie kodi ya wadhamini wetu wa kipindi pendwa kabisa cha jamii yetu. Tukirudi hapa tutaenda kuangazia masuala ya uchaguzi wa mwaka huu 2025, kwa sababu mwaka huu nchi yetu inaenda kuingia kwenye uchaguzi mkuu.